Tofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani.
Kwa taarifa yako, sijawahi kukupenda wala kukutamani. Ilitokea tu kwa bahati mbaya. Ninayempenda mtu mwingine kabisa.
Kilichokuwa kinaendelea kwenye akili yangu na uhalisia wa mambo yaliyokuwa yanaendelea ni vitu viwili tofauti. Lakini bana, mke ni mke tu, mke anauma.
Usimwambie mtu eh? Sawa toto. Naona kuna mtoto na mtoto kabisa. Yaani mtoto kabisa, yani sio bukujelo.
Kulala na mwanao, ushasikia hapo mtu analala na mwanae kama sio uwanga nini huo? Ha! We!
This video dedication to you my baby. One and only. Kuna nimekuja kwenye mkabati, kabati fulani vya mazi. Amazing sana yani.
Ha! Mkugila. Tangu lini haya mambo?
Mm.
Ndio kilichokuleta humu ndani, si ndo manake?
Asante.
Hivi wewe ni mzima?
Hey, dada.
Aha. Kwa hivi ndo kazi unaofanyaga tukiwa hatupo, si ndo manake? Kwa hiyo tukiwa hatupo, yani wewe kazi yako ni kufungua vyumba vya watu, kupekua nguo za bosi wako na kuvaa. Afu unapigia picha. Na ndio maana humu ndani tunaibiwa hela, ukikaa 2000 elfu, kumbe ni wewe.
Ah.
Ndo kazi ambayo imekuleta humu ndani kutoka huko wapi Mbwinde sijui, ndo kazi iliyokuleta humu ndani.
Sijawahi. Mimi sijawahi kuchukua hela na wala sijawahi.
Aya, tangu lini hiyo kazi imeanza humu ndani?
Mimi
Nakuuliza umeanza lini hii kazi ya kuvaa nguo ya bosi wako?
nilikuwa nikazifue nikasema
Kwa hiyo kuzifua umevaa mpaka viatu, jeans, kila kitu unaenda kufua. Kwa hiyo hapo unafua.
Hivi Karen,
Niambie mama.
wewe kuhusu Lisa unalichukuliaje tatizo lilokuwa nalo? Unajua ni tatizo ambalo hata mimi lingeweza pia likanifanya nikachanganyikiwa. Lakini wewe kama dada mtu, wewe unampa maneno gani au unampa mawazo gani ndugu yako?
Mama, hakuna siku iliyopita hata siku moja nikaacha kumwambia Lisa kuhusu matatizo hapa nyumbani, lakini hataki kunisikiliza. Na isitoshe zaidi, hata jana usiku nimemwambia ukweli, haya matatizo mbona madogo tu, je, ungekuwepo tokea mwanzoni? Ndio kwanza kanivimbia, hataki kuongea na mimi.
Sawa, lakini sasa kuna jambo jingine ni hivi. Wewe hapa pana kuhusu kwa 200% kwa sababu ndo kwako kwa baba na mama. Isije kuwa labda pia na wewe kunamfanyia vitu vinavyomfanya yeye labda anakosa kuwa na amani. Nimekuuliza tu. Wewe na iwe kama hakuna kitu cha namna hiyo, wewe niambie. Au kama hakipo, hebu muite aje. Muite.
Nimeshamuita hataki kuja. Tafanya nini?
Lisa. Lisa.
Ana kiburi sasa hivi Lisa, muelewe.
Ulikuwa unafanya nini ndani?
Nimekaa.
Unafanya nini?
Si nimekaa tu.
Mwana ana kiburi mama. Naona anavyokujibu.
Lakini mama, kwani hamtaki kunielewa dada? Kwani hamtaki kunielewa?
nitaka tu nijaribishe nione zinanitosha.
Aha. Kwa hiyo wewe na bosi wako mna utani siku hizi.
Naomba sikwambie basi.
Sasa subiri.
Labda naomba.
Subiri.
Usipige, nakuomba nisamehe mimi.
Maana naona siku hizi unaleta vitu vya kijinga kijinga sana humu ndani, ushapazoea.
Yaani mimi nakuhakikishia sirudi tena na ni leo tu nimejaribu.
Unataka kurudi kwenu?
Yaani nikurudi sasa kule ni
Sasa subiri. Pumbavu mmoja wewe.
Hukuelewa kivipi? Hebu niambie unachotaka wewe, mimi nikuelewe vipi?
Mimi nataka kuondoka hapa, nimechoka. Yaani nimechoka kila siku makelele, kila siku makelele na ndugu zenu, mimi nimechoka. Siwezi. Nataka tu kuondoka.
Kwa hiyo sasa unataka kuondoka, unataka kwenda wapi?
Kwa washikaji zangu na washikaji zangu kibao ambao naweza nikaishi nao kwa amani kuliko hapa nimekaa mimi kila siku makelele. Yaani naona nimekuja mimi ndo mambo yamezidi. Mimi siwezi, sijazoea hayo mambo ya Mungu.
Wewe hivi vita hapa ndani wewe haikuhusu. Hii inanihusu mimi. Saa nyingine hicho kiburi chako ndio kinakufanya hata shuleni pia wewe ndio maana umefukuzwa. Sasa kama babako amekurudisha hapa na hapa pia unataka usikae, utaenda kuishi katika dunia gani? Hebu nisikilize tena, unisikilize kwa makini, sitaki upumbavu. Mimi ndo mwenye mji huu, mimi ndo mama yako, mimi ndo tumbo lako, mimi ndo kila kitu chako. Sijui umenielewa eh? Haya mapambano yanayokuja hapa ndani, mimi nimeshapambana nayo sana na mpaka sasa hivi naelekea kwenye ushindi. Hilo wazo sitaki kulisikia. Iwe mwanzo na mwisho leo kusikia kwamba wewe unataka kuondoka hapa. Haiwezekani utoke kwa babako na mamako, alafu uende ukaishi na watu tu mitaani. Ndio mwanzo wa kuwa changodoa, ndio mwanzo wa kufanya vitu vya ajabu ajabu. Dunia sasa hivi imebadilika. Nakwambia kama mama yako unisikilize. Sitaki kusikia swala wewe unaondoka hapa ndani. Sawa? Niachie mimi Lisa, nitaweza kumaliza matatizo yote. Na wala hautapata tatizo lingine lolote na wala hautapata matatizo ya aina yote yale. Asije babako akaona kwamba mimi labda mimi nimekufukuza. Yeye amekuleta hapa anategemea huko katika mikono salama. Hiyo vita hafi mtu hapa ndani. Sawa?
Afe mtu, lakini mimi nimechoka, mimi siwezi mama.
Sasa umeweza hukuweza, unakaa hapa ndani. Na kama utaondoka, nakwambia ukweli, hata ukisikia nimekufa hapa ndani usikanyage.
Sawa mama, maneno gani?
Na ndio nakwambia hivyo. Sasa hapa kama mimi ndo mamako na mimi ndo nimekuzaa, hapa ndani utoki.
Unajua Shaka, huyu rafiki yangu bwana ndio maana nampenda.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unajua ananikumbusha mambo ya zamani.
Sana.
Wakati tuko shule sasa. Huyu jamaa alikuwa na visa.
Mhm.
Sasa akatufundisha Kilingala, zile nyimbo za Kilingala. Zile nyimbo za Kilingala kile. Ile unakumbuka ile tambo na mokilidie kombo ya makambo.
Mama Makambo.
Makambo.
Sasa ile
Itakosala hiyo mabe.
Mabe.
tumekariri yale maneno katufundisha, tumekariri. Sasa unajua kipindi kile tulikuwa tunacheza ile michezo ya halaiki uwanja wa Taifa pale.
Mhm, mhm, mhm.
Sasa akasema sasa ngoja mwanangu, hebu twende wale watoto wa Jangwani. Maana zamani watoto wa shule ya Jangwani ndio watu walikuwa wanawagombania wanafunzi wale.
Ah, ilikuwa hatari.
Sawa sawa.
Basi tunakwenda pale. Analianzisha. Di Tambola na mokili die kombo ya makambo. Anaitikia.
Itakosala hiyo mabe. Kombo za kina hii.
Social media. Sasa ile nyimbo sina ye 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 wo basi ye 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 wo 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 ye ye ye.
Wo.
Jamaa. Sasa wale wanafunzi wa Jangwani wale wanabaki wanasema nye kwani watu wa wapi? Jamaa, sisi watoto wa Mobutu.
Bana Kongo.
Bana Kongo.
Congolese ya.
Huyu mjomba yake huyu ndio Mobutu mjomba yake, hii baba yake mdogo.
Wanaamini kabisa.
Huyu jamaa, huyu jamaa anatamani awe kae kwangu tu siku zote. Japokuwa ana matatizo yake.
Ni mengi kwa sababu hata wakati mimi sikujua kama mtu atakuja kuwa mwanajeshi nafikiria.
Ana matatizo yake.
Lakini unajua unapokuwa na maisha unakuwa hujui mbele kutakuwaje.
Hujui mbele.
Ndio, ndio.
The same kama mtu unasikia anakuja kuwa rais sio? Hamjui huko chini alikuwaje, alikuwa na ndio vitu kama hivyo.
Yeah. Lakini unajua imetufundisha, maisha namna gani ya kutumia ubunifu wako, akili yako kuweza kuenda na
Yeah, it's true.
Sawa sawa.
watu. Maana tulikuwa kusema kweli hela hatuna mfukoni, lakini tulikuwa kwenye break kachori zimekuja,
Ujanja ujanja fulani. Mm.
Mnakula tu kachori pale.
sambusa, potero, soda za potero zimekuja, tunakunywa tu, wanatunulia tu watoto.
Eh?
Hebu tusaidieni Kongobani.
Wakongomani sio mchezo.
Kina mama wadogo wadogo. Kina mama. Ah, bwana yumba yumba. Karibu bwana nyumbani.
Mami, mbona kuniitia huku mwenzangu?
Una wasiwasi gani?
Umenitisha?
Wala usijali. Yaani usiwe na hofu kabisa kabisa.
Kwema lakini. Ah.
Sasa mimi nafikiri tutafute sehemu tukae tuongee mawili matatu kwa kule chini, au unaonaje?
Pako vizuri tu kule.
Kweli eh? Ukashtuka mwenyewe.
Habari zenu?
Nzuri, mambo.
Safi, wazima.
Wazima.
Ndo ishu yenyewe ni huyu anahusika naye au?
Kuna shida kwani?
Ah, nimekuuliza sababu si au una shida zako na nasema unaenda?
Tulia mama, usiwe mkali.
Ah, sio ni mkae, naona ametoka kule kaja kupozi hapa. Ha? Baby, mbona uko hapa? Yaani kwa nini uko hapa? Joy.
Nini uko hapa baby?
Sikiliza nikwambie. Kitu cha kwanza naomba usiniite baby. Umenielewa? Hivi uzuri ulionao ndio kigezo cha kufanya unyanyase maisha ya watu? Angalia ulivyoharibu maisha ya udada. Ukaona itoshi, ukataka uharibu na maisha yangu, si ndio? Lakini kila chenye mwanzo kina mwisho, na huu ndo mwisho wako.
Hivi wewe? Hivi wewe una matatizo gani wewe? Una shida gani na mimi?
Hilo ni tatizo la kufanya ujinga ujinga kwa mtu ambaye umfahamu. Mimi naitwa Princess Dia.
Sijakuuliza.
Okay, sikiliza, sitaki ongee mengi. Afande Chikito, hebu kamata huyu twende kituoni.
Baby, msubiri kwanza.
No, afande. Fanya kazi yako.
Wewe unaitwa Chikicho, unaitwa Juice?
Afande Chikito, ongoza.
Ciao.
Karibu sana. Ukichoka kule kwa mzee, unakuja hapa.
Ndio.
Mimi niko peke yangu hapa. Watoto wanakuja tu na kuondoka.
Nashukuru sana Shaka.
Wanakuja na kuondoka.
Nashukuru, nimefurahi kupaona pako. Nimefurahi sasa hivi naishi kwa General Morgan. Lakini hizi nyinyi mnazidi kunipa mimi changamoto. Changamoto ya kutaka kujua lini na mimi mtawakaribisheni sehemu kama hii mkakaa kama hivi. Thanks God you are alone here, lakini mimi nilikuwa na familia tayari. Nilikuwa na Melissa and I do remember nilimwacha Melissa akiwa mjamzito. Alikuwa na mimba kama miezi miwili au mitatu hivi. Sasa sijui mtoto wangu pale alizaliwa alikuwa mtoto wa kike au wa kiume. Sijui yuko wapi. Alikuwa au labda alikabidhiwa yule bwana ambaye nimefuma naye Melissa. Unajua maana yake anaweza kumsagizia hii mimba ya kwako na mimba, lakini najua kwamba ile mimba ilikuwa ya mwanangu mimi. Sasa sifahamu, sijui familia yangu iko wapi.
Lakini si ana familia hapa, ana familia kubwa tu. Atapatikana. Mtu yuko hapa hapa Tanzania atapatikana tu.
Unajua ndio nilikuwa namwambia rafiki yangu siku zote. Kuzidi tu kumuomba Mungu. Kuzidi kumuomba Mungu, najua lazima atamjibu. Mwisho wa siku itakuja kutokea atakutana na familia yake tu.
Kweli.
Na maisha yake yatakuwa kawaida. Na huwa anamtia moyo.
Sawa sawa.
Usiwe na mawazo sana, lakini tuzidi tu kumuomba Mungu. Mwisho wa siku atakuja tu kuungana na familia yake.
Sawa sawa. Unajua kusema kweli, cha msingi kwanza ni sisi wote hapa tunashukuru tu kwamba umeonekana. Alafu tulikuwa hatuna habari yako kabisa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru kwanza Mungu, alafu vitu vingine vile vitafuata baadaye.
Okay. Basi sasa tunatoka.
Yeah.
Lazima.
Twendeni, mimi napenda sana. Twendeni, nishajitayarisha leo. Nataka sehemu ambayo kuna muziki ile ya kwetu.
Na taarifa ambazo kidogo zinatia moyo. Sasha kakamatwa.
Usiniambie.
Kakamatwa, yuko chini ya ulinzi. Hivi ninavyoongea na wewe hapa yuko kwenye chumba cha mahojiano. Wanataka kumbana aseme hayo mambo yote alikuwa anayafanya kaagizwa na nani?
Kama ulivyoniambia kipindi kile.
Vile vile. Kwa hiyo inaelekea Dennis alichokuwa anakiwaza kilikuwa kina ukweli ndani yake. Sio yeye mwenyewe. Inaelekea hata yale vitimbo aliokuwa anatufanyia hapa yale. Yote ilikuwa ni mpango ya hao watu ambao mpaka saizi hawajajulikana ni wakina nani.
Kwa mpaka sasa hivi haijajulikana kwanza ni wakina nani ambao wamemtuma.
Hataki kusema, ndo bado anambana. Mimi nimechoka.
Lakini at least unajua ni hatua nzuri, kwa sababu kama kuna kitu au kuna jambo ambalo limejificha hapo nyuma tunaweza tukajua. Na naomba nikuombe kitu. Na mimi nataka nishirikishwe kwenye hili swala mwanzo hadi mwisho.
Sasa mume wangu polisi siku hizi.
Nimesema nataka nishirikishwe na mimi. Mimi kushirikishwa haimaanishi kwamba lazima na mimi niwe polisi. Kwamba nipewe updates kwamba ni nini, wamefikia hatua gani, wamefikia hatua gani, kwa sababu ni swala la security ya familia yangu mimi.
Hapo nimekuelewa. Maana uliposema kwamba unataka ushirikishwe nikafikiri na unataka kuwa mpelelezi tena.
Na mimi nikapeleleze, sio?
Sasa maana nimeshtuka nikasema baba tena na huko. Hamna shida, nafikiri sidhani kama hilo ni jambo gumu sana. Tamwambia tu Denisi kwamba
Unataka na wewe ushirikishwe na nini? Ikiwezekana tena anaweza hata kesho labda akatuita kama leo anaweza akasema chochote. Kwa sababu hicho kibali anachopewa, sidhani kama ataacha kusema. Au otherwise kama hatasema inaelekea watu wanaowafanyia kazi sio watu wa mchezo.
Nimekwambia hivyo kwa sababu huyu mtu tulishakaa naye hapa, anafahamu vitu vya hapa, anafahamu jiografia ya hapa nyumbani, anaelewa kila kitu. Kwa hiyo inawezekana kama kuna vitu anapanga na watu wengine wanaweza wakatudhuru. Ndio maana nakwambia hivyo.
Ila mume wangu naye safari uliokota bomu, maana bwana lile bomu la nani yule la Sofia.
Bomu ambalo wewe ulinielekeza nikalifuate sehemu, si ndio?
Nimekuwa mimi tena.
Unielekeza kwa mwalimu yule akaniletea yule mtu, si ndio?
Ai. Hey, sasa kunichekesha. Kwa hiyo mimi sasa nimekwambia uende kwa Vivian au mimi nilikuwa hata nishasahau hilo swala la house girl.
Kwa hiyo tunatafuta mchawi sasa, kwamba na mchawi nani hapa, sio?
Hata mtu mchawi, mimi nilileta bomu la kwanza, ile ilikuwa la nini? Ile ilikuwa bomu la kawaida, wewe umeleta nuclear.
Ulioniagiza wewe.
Kwanza hii picha nani amenani?
Hii picha siku ile ulipoenda kununulia nguo ndo nikavaa. Si uniambia nikusubiri siku ile pale.
Ah, oh, Kigan.
Naam.
Vipi?
Safi.
Ah, shwari, niambie.
Poa.
Karibuni bana.
Karibuni. Asante.
Karibu Vivian.
Asante.
Karibuni bana. Ah, niliwaita hapa ili tuweze kutambuana vizuri katika kazi. Ah, Mkukila. Mkukila.
Kidogo. Kidogo.
Sema uko hivyo. Kaa mgambo.
Okay, sasa Kigan, nafikiri tufanye utambulisho kidogo.
Sawa sawa.
Ah, nafikiri Brenda na wewe mnamfahamu. Huyu bwana anaitwa Mkukila.
Yeah, serious.
Mkukila. Vivian, huyu anaitwa Mkukila. Sawa. Ah, huyu ni kijana wangu wa kazi hapa ndani.
Cha msingi unipe hela yangu tu hapa basi.
Sikiliza Ndindindi, mimi hela kuhusu hela sina. Hiyo hela unayotaka ni nyingi sana Ndindindi. Mimi sina hela, sina hela kabisa.
Mama, una nini kwanza? Unataka kuletea hadithi, si ndio? Kama zile. Mama, hii ngoma nyingine. Sio Ndindindi yule.
Unajua tatizo lako Ndindindi, unapenda sana. Yaani unapenda sana vurugu.
Mimi napenda vurugu.
Ndio. Kwa nini tusikae kwa amani Ndindindi?
Mungu wangu, msamee huyu mama.
Eh?
Sura yako na mambo unayoyafanya tofauti. Hiyo hapa tungetafuta kule mwenzangu, tungekuwa na haya sasa hivi baba kutaka kuniua mimi.
Ndindindi wao nani atake kukuoa? Usingekuwa ushakufa wewe kama ni hivyo. Mbona upo hai? Sikiza nikwambie Ndindindi, tukae kwa amani. Hapa umekuja kufanya kazi, ufanye kazi, uniheshimu nikuheshimu, si basi?
Kazi. Hapa hamna amani, hamna nini, hamna chochote. Ninachotaka unipe hela. Ikishindikana mama, naenda kuyamwaga mtaa mzima. Nadhani unanijua.
Sasa huko kuharibiana maisha ndugu yangu.
Au nipande sasa hivi kwa mume wako huko juu.
Halafu utapata faida gani?
Alafu hujui? Niyamwage yote. Tukose wote. Mimi nitafukuzwa kazi na wewe utaondoka.
Ndio unaona yani kwako itakuwa sawa.
Wewe mume wako akishakujua muuaji unafikiri atang'ang'ania kukaa na wewe?
Do. Gavin baba. Vipi?
Poa. Mama nakutafuta muda wote, kumbe mpo huku.
Tupo huku mwanangu.
Mnachekeshaga muda mwingine.
Kwa nini?
Naangalia kila siku nawatafuta, mpo huku tu.
Napunga upepo.
Sasa mama nyie mpo huku tu mnapiga stori zenu, hata kunialika muda mwingine hata japo hata kidogo kunisaidia homework bana.
Ah, homework.
Ndio.
Usijali, twende basi nikakusaidia. Twende.
Haya bana.
Eti Ndindindi tuishi kwa amani. Eti mama huyu alivyoshuka, eti Ndindindi naomba tuishi kwa amani, si unafanya nini? Amani inatoka wapi kwa mfano labda? Mwaka huu yebi mkubwa bibi mdogo. Sifanyi chochote mimi. Kazi yangu kula kwenye hili jumba mimi, na mwaka huu ndo nimepata mibembea si nini hapa nabembea tu yani, na mikuku ile kina nini nachinja.
Mimi mwaka huu mbona atanitambua? Huyu mama huyu tanijua mimi mwaka huu.
Niseme ni kijana wetu kwa sababu niko na Brenda tunaishi pamoja. Sawa? Kazi zake ni za ndani. Yeye anajishughulisha na kuangalia chakula, kufanya usafi na vitu vingine, kufua hivyo. Sawa?
Kama brother wangu. Mtu mdogo wako.
Sawa.
Yaani kwa sababu tunaishi wote. Lakini kwa lugha nzuri, lugha nyingine ni mfanyakazi wetu wa ndani.
Okay. Mkukila. Vivian anaruhusiwa kuja hapa muda wowote, na nimemwita nimtambulishe kwako kama nilivyokuambia kwamba sitaki mtu mwingine yoyote aingie katika nyumba hii mpaka nikutambulishe.
Yeah.
Nafikiri tumeelewana.
Yeah.
Rudi ndani, kaendelee na kazi zako.
Ah, sawa brother.
Okay.
Ah. Vivian, nafikiri umeshapandishwa cheo tena.
Vivian, uko sawa? Niko poa. Uko sawa?
Kapanda cheo tena eh? Sasa hapa sisi kikawaida kazi kazi. Sawa? So umeshapandishwa cheo tena afu uanze tena. Yaani sisi ni watu wa kazi. Sawa? Eh.
Yaani mpaka ukiona nimekuleta hapa, maana yake umeaminika kwamba unaweza ukakaa na sisi na ukashirikiana na sisi. Sheria yetu iko pale pale ambayo kila mmoja wetu sisi anaifahamu. Kila utakapokaa jitahidi kuweka akilini mwako, sawa, kwamba sheria iko pale pale. Nafikiri itakuwa ajabu sana kuona maji ndani ya meli, lakini ni kawaida sana kuiona meli ndani ya maji.
Kweli.
Sawa, Itakuwa ni ajabu pia.
Na itakuwa ni ajabu.
Kwa hiyo nafikiri hivyo tumemalizana. Nilimwagiza Mkukila andae waini, kwa hiyo mnaweza mkaingia ndani tu.
Tugonge gonge kidogo.
Tupate kidogo ndani.
Yaani mkubwa katika vitu ulivyoongea, hilo ni jambo la maana sana.
Sawa, sasa tunaweza tukaamua kukaa ndani au mkaleta vitu tukakaa hapa, kwa sababu mimi na Brenda tulikuwa tumeamua kukaa hapa ili tuweze kupata upepo kidogo. Kwa hiyo tunaweza Tukamwambia Mkukila akaandaa hapa.
nafikiri hata hapa si mbaya.
Basi tukaendelea kupongezana.
Sawa, basi ngoja nimuite dogo tuandalie viti, au sio?
Hayo mambo ya kusema tunasoma naye, sisi tunafanya nini? Tunajua sisi kila kitu ambacho kinaendelea.
Nakupenda wewe Bill.
Ili mapenzi yawe matamu lazima uongo utawale. Ukweli mtupu haunaga mapenzi ya kweli. Ndio.
Hey! Melissa! Oh! Melissa! Melissa! Mungu wangu.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.